Tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vitalo, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite, the likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorite. Sasa sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe tunataka tuwapatie siku hiyo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya Vitalo, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans. Message ya kwanza wataifanya kina Pacome, wataifanya kina Chama, wataifanya kina Jobu, kina Kibabage na wenzake. Message ya pili ya kwenye majukwaa tutaifanya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mwaka jana tuliseti rekodi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi haijaguswa na mtu yoyote, ya kujaza kiwanja cha ugenini kwenye hatua ya awali. This season tunataka tupeleke ujumbe wa kwanza mkubwa kwenye michuano hii ya Champions League kwa kwenda kuujaza pia uwanja wa Mkapa kwenye hatua hii ya awali. Shazungumza na viongozi wangu wa matawi mbalimbali ya klabu ya Young Africans na tumekubaliana kwamba hili jambo tunaweza kulifanya na tutakwenda kupeleka message yetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini mechi tumeipeleka Benjamin Mkapa. Sababu ya pili ambayo inaongeza mvuto wa mchezo huu ni hamasa ya goli la mama. Ndugu zangu waandishi wa habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, msimu huu hamasa yake imeanzia hatua ya mwanzo kabisa, huku mwanzo. Miaka msimu uliopita tulikuwa tunaanzia kwenye group stage. Sasa hivi ameanzia huku mwanzo. Sasa mwaka jana tulikuwa tunagombea gombea, maana tumepishana milioni 5, tumepishana si milioni 10. Tunataka mpaka huu mkato tukianza kuugombea wote, sisi tumeshamaliza kabisa lile kapu la mama. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia, kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Kaniambia bana hela nyingi. Kaambia yeye, si nitafuta magoli. Tafute magoli mengi. Na Mheshimiwa Msigwa amesema kila goli ni milioni 5. Sasa nikawa napiga hesabu eti Alwatan. 5 mara ngapi? Kama 10 inakuwa ngapi? 50.
Ikifika 15, kwa hiyo inawezekana si kupata hela nyingi eh? Tulikuwa tunapiga hizo hesabu, yani ile 5 unaizidisha mara ngapi tuondoke na kibunda cha maana. Tayari tuna 20 ya mama iko mfukoni, lakini tunatamani twende mbali zaidi, tupate zaidi. Maana wenzetu tunawania nazo hizi hela kwenye hatua awali, na nyie mnaona. Maana Yanga tuna shughuli kubwa sasa hivi Champions League. Tucheze mechi yetu ishe, tuanze kuombea na wenzetu. Maana yetu ishe vizuri, tumshukuru Mungu, after tukae hapo hapo tuanze kuombea dua na wenzetu. Mungu ajalie na hawa. Zetu mmoja akachukua 6, mwingine akachukua 3. Yule wa Libya akachukua ngapi naye? Mmoja anaenda Libya akafunga ngapi? 2 sijui ngapi? Moja wa Libya. 2 kafunga 2. 2-1. Mwenzetu mmoja Chamazi hapo ndio ya Rabbi nafsi yangu. Kwa tunawaombea dua na wenzetu, lakini kwenye swala la hela tumegundua kwenye hii hatua ya awali tunatakiwa tuchukue hela nyingi zaidi. Na ndio maana baada ya mechi ya kwanza pale Azam Complex nikawaomba radhi mashabiki wetu kwa ushindi finyu. Tunazitaka hizi hela za mama nyingi, yani nyingi iwezekanavyo. Na Jumamosi inshallah tunakwenda kuongeza kapu letu la magoli. Yani hii ndio motivation kubwa ambayo nazungumza na wachezaji wangu pale Avic Town. Guys, juzi tumepata 20 na hizi hela za mama ni hamasa kwa ajili yetu. Tuongezeni jitihada, tukombe nyingi. Hizi hela hazina kona kona. Juzi pale Azam Mheshimiwa Msigwa amekuja na kipochi cha maana, zingine zimerudi nimeziona, zilibaki nyingine kwenye mfuko wa Msigwa pale. Maana tunaweza kuweka juhudi Msigwa akiwa amekaa jukwaani, yani sisi Yanga tufanye Msigwa akikaa jukwaani muda wote awe ana chati, ongeza nyingine 10, anatumatuma wasaidizi wake bana, ongeza nyingine 5, tunapata hela nyingi zaidi Jumamosi inshallah. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu kwanza tunakwenda kupeleka ujumbe wetu Afrika, lakini namba 2 tunakwenda kuwapa hamasa kubwa wachezaji wetu tuweze kunufaika na hamasa ya goli la mama. Viingilio kwenye mchezo huu ambao nimewambia utaanza majira ya saa 1 kamili jioni. Tumekubaliana kiingilio cha chini kwa maana ya mzunguko na eneo la machungwa itakuwa ni shilingi 5,000, VIPC itakuwa ni shilingi 10,000, VIPB itakuwa ni shilingi 20,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Narudia, mzunguko ni shilingi 5,000, VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tickets zimeshaanza kuuzwa kwenye system, ziko tayari zimeshaanza kuuzwa. Sasa tuishi na yale mazoea ambayo tumezoea kwamba nitanunua ticket siku za mwisho, uje tena utupe shida ya kuingia uwanjani. Ticket tayari zipo. Na hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga kuonyesha wana hamasa, hizi ticket za VIP A na B zimeshaanza kununuliwa kwa kasi. Maana yake watu wa VIP hawataki tena kusubiri. Na mimi niwatie moyo watu wa VIP B na VIP A, malizeni tiketi hizi mapema, tuwasukume na wenzetu wa VIP C na mzunguko tuzipitie kama upepo. Timu yetu ya Yanga Influencer ipo tayari, itapita kila mtaa, itapita kila kona kuhakikisha kila mwenye uhitaji wa tiketi anapata tiketi yake hapo hapo alipo. Kuna vituo ambavyo tutavitangaza na makao makuu tutauza tiketi, lakini tutakuwa tunapita kila eneo kuhakikisha tiketi zinapatikana. Tunayo timu kubwa kabisa hapa ya influencer wetu Young Africans ambao tunaweza kuwagawa Dar es Salaam yote hii wakauza tiketi. Lakini kwa wanachama ambao walipata kadhia kwenye mechi yetu ya wiki ya wananchi, ambao huwa wanasafiri kutoka mikoani wanakuja Dar es Salaam kwenye mechi, niwaombe sana sana sana, mechi hii ya ufunguzi wa CAF Champions League inatuhitaji Yanga wote, sio Yanga wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana nyie kuja Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, kote ambako kuna mashabiki wa Young Africans, tunawaomba kwa wingi mje Benjamin Mkapa. Na nyie mnaokuja sasa, tunaomba kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama, fanyeni nao mawasiliano kuhusu idadi ya tiketi mnazohitaji ili waweze kuzibakisha. Tunao watu pale kina Kindoki, kina Jecha, kina Niko, fanyeni nao mawasiliano mapema ili muweze kureserve tiketi zenu. Msije Dar es Salaam siku ya Ijumaa unafika Dar es Salaam huna uhakika wa tiketi. Njoo Dar es Salaam ukiwa na uhakika wa tiketi kwamba tayari ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama Young Africans wanaotoka mikoani wawahi mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Vitalo. Jambo la pili ni kuhusu hali ya timu yetu pale Avic Town. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kikosi chetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Unapokwenda kwenye michuano mikubwa kama hii, hatua zinazidi kusogea mbele. Jambo la kwanza la kumuomba Mwenyezi Mungu ni akuepushe na majeruhi kwenye kikosi chako. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury. Players wako fiti na wanaendelea na maandalizi yao vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Vitalo pale Benjamin Mkapa.